Hiyo. Jeshi la polisi mkoani Arusha linamshikilia mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema kwa ajili ya mahojiano baada ya kusafirishwa kutoka mkoani Dodoma hadi Arusha kwa kudaiwa kutoa lugha za uchochezi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Charles Mkumbo wamewaambia waandishi wa habari mjini Arusha kuwa hivi sasa mbunge huyo yuko mahabusu mpaka hapo mahojiano yatakapokamilika. Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Arusha.
Tunamshikilia mbunge wa Arusha mjini baada ya kukamatwa huko mkoani Dodoma na kusafirishwa kuletwa hapa kwetu, na tayari tumeanza mahojiano ili aweze kujibu tuhuma anazokabiliwa nazo za kutoa lugha za uchochezi na lugha za matusi dhidi ya viongozi wa serikali. Mara upelelezi utakapokamilika, tutamfikisha mahakamani kujibu tuhuma zake.
Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha akiwa anaelezea kuhusu tukio la kukamatwa kwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema, ambaye pia amesema mbunge huyo amekuwa akitoa lugha za uchochezi kila mara, hivyo wameona ni vema umweke mahabusu kwa ajili ya mahojiano zaidi. Novemba 1 mwaka huu, Kamanda Mkumbo akizungumza na waandishi wa habari alitaja maneno ya uchochezi ambayo yanadaiwa kutajwa na mbunge huyo ambayo yalikuwa yanahamasisha uchochezi. Katika hatua nyingine, Kamanda Charles Mkumbo amezungumzia tukio la mauaji ambaye amesema mkazi mmoja wa kijiji cha Makumira wilaya ya Arumeru, Juliana Isa amekutwa akiwa ameuawa katika majaruba ya mpunga mita chache toka barabarani.
Msichana mmoja ajulikanaye kwa jina la Juliana Isa, huyu ana umri wa miaka 22, ni mkazi wa Makumira, alikutwa akiwa ameuawa na watu wasiojulikana na mwili wake kutupwa kwenye majaruba ya mpunga mita kama 10 hadi 15 kutoka barabarani. Mwili wa marehemu ulikutwa ukiwa na alama shingoni, kinachoashiria kwamba alikuwa amekabwa, kwani kulikuwa na makovu yanayoonyesha kwamba alijeruhiwa na kucha. Pia sehemu zake za siri zimekutwa zina uvimbe. Pia nguo zake za ndani zikiwa zimechanwa.
Pia amesema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kuhusu tukio hilo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.